Mimi naitwa Benjamin Masiaga, ni afisa uchunguzi au afisa TAKUKURU mkoa wa Singida. Leo ni siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, na siku hii inaadhimishwa kila tarehe 11 mwezi wa 7, na siku hii huwa tunashirikisha wadau mbalimbali katika kupinga rushwa, na leo tuko na maafisa usafirishaji wa mkoa wa Singida ambao wanaendesha vyombo vya usafiri bodaboda na bajaji, na hawa watu wameunda kikundi chao, kikundi kinaitwa kikundi cha maafisa usafirishaji cha kupinga rushwa katika mkoa wetu wa Singida. Na lengo kubwa ni kuwa pamoja katika kupinga rushwa, na tukijua kwamba mapambano dhidi ya rushwa ni ya kila mtu, na kauli mbiu yetu TAKUKURU nasema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo tumeshirikiana wa bodaboda hawa na bajaji au maafisa usafirishaji katika kupinga rushwa. Kwa hiyo tumekuja nao leo ili kuwa pamoja katika mambo ya rushwa, kuzuia rushwa. Lakini tukijua kabisa mkoa wetu wa Singida tunaelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, na tukijua kabisa kwamba ili kupata viongozi wazuri ni lazima tusijihusishe vitendo vya rushwa. Tukijihusisha vitendo vya rushwa tupata viongozi ambao sio wazuri. Hivyo hawa maafisa usafirishaji hawa ndio wanatumika sana na wagombea kupeka pesa kwa watu huko. Kwa hiyo nao wamejitokeza wanasema hapana, hatutaki kutumika tena. Kwa pamoja, kwa umoja wao wameungana, sasa hatutaki kutumika tena, wanapambana na rushwa kwenye manispaa yetu hii na mkoa wetu. Kwa pamoja na wao tutaungana pamoja, tutapinga rushwa katika uchaguzi na tutapata viongozi ambao nini wazuri, ambao watatuletea maendeleo. Kwa sababu lengo la uchaguzi ni inampa fursa mwananchi kutafakari maisha yake ya mbeleni ili kupata kiongozi bora ambaye atamletea maendeleo kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo ukijiingiza kwenye mambo ya rushwa, huwezi kupata kiongozi mzuri ambaye atakuletea maendeleo kwa miaka mingine mitano, bali utapata kiongozi ambaye ni mbaya na vile vile ambaye sio mwadilifu, na huyo atakusababishia ukose maendeleo kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Singida, TAKUKURU tumejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali katika kupinga rushwa.
Tambulisha kwanza.
Kwa majina naitwa Abdu S. Mitigo, ni mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Singida. Leo ni siku ya mapambano na mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika. Mimi nadhani kwa ajili ya kuzuia rushwa tumejitokeza sisi maafisa usafirishaji kwa sababu kuwapa nguvu hawa maafisa wa TAKUKURU kwa sababu wao hawawezi hii vita. Vita hii ni kubwa na vita inataka kushirikishwa. Kwa hiyo ndio maana wametushirikisha sisi maafisa usafirishaji ili sisi tunapita sehemu kubwa sana, na sisi ni kundi kubwa la maafisa usafirishaji. Kwa hiyo tukipita tukisambaza hizi sera za rushwa zitasambaa mji mzima na tutapambana nao, kwa sababu kwanza tunakwenda kwenye wimbi la uchaguzi. Wimbi la uchaguzi linahusisha viongozi, na viongozi tunataka tupate viongozi wazuri, viongozi wenye weledi na viongozi wachapakazi.
Majina naitwa Abiudi Mlowezi, katibu wa maafisa usafirishaji mkoa wa Singida. Leo tumeungana na TAKUKURU kwa maadhimisho ya kupinga rushwa barani Afrika. Na sisi kama maafisa wa usafirishaji sisi tumefungua klabu yetu kushirikiana, kwa sababu TAKUKURU ni wako wachache na sisi tuko wengi. Singida tuna vituo 79 yenye jumla ya watu karibu 7,600 na kitu. Sasa hao wote wamepata elimu ili kuweza kudhibiti rushwa mkoa mzima wa Singida. Kwa hiyo habari zimeenea na safari hii tunaanzisha klabu hii, tuna hakika kabisa kwamba Singida yetu itakuwa salama, na hata wale wanaokwenda kugombea tunajua kabisa watakuwa na hofu, hawatatoa rushwa. Na sisi tunataka tupate viongozi walio bora, hatutaki bora kiongozi. Unaona, kwa sababu bora kiongozi atataka sana kulinda pesa aliyotoa, lakini sisi tunataka kiongozi bora anaye uzalendo, utaifa na uwajibikaji katika taifa letu. Hivyo basi tumeungana. Kwanza tuwashukuru sana TAKUKURU kuona kwamba sisi ni sehemu ya kufika sehemu halisi ambako watu wanapatikana, ambako wao na magari hawawezi kufika, lakini sisi na pikipiki na bajaji tunafika mpaka ile sehemu, na habari zitafika sehemu zote. Tunashukuru sana katika hilo kutuona sisi tunafaa. Tunaungana pamoja na tuko tayari, na tuna kauli yetu mbiu, zuia rushwa ni jukumu lako na langu, tunatimiza wajibu wetu.
Kwa majina naitwa Imrani
Sauti yako nani ndogo, mbona ukiongea na mpenzi wako unaongea sana?
Baridi. Kwa majina naitwa Imrani, afisa usafirishaji mkoa wa Singida.
Deva, yani deva bajaji. Leo kutokana na siku ya kuzuia na kupambana na rushwa, mimi kama mimi najizatiti kupambana na rushwa, sipokei wala sitoi. Tena mtu labda anatoa au anapokea, niko tayari kumfikisha mbele ya vyombo vya sheria. Rushwa ni adui wa maendeleo. Pokea rushwa, unarudisha maendeleo nyuma. Ukitoa, unarudisha maendeleo nyuma. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tuungane kupambana dhidi ya hii janga, dhidi ya nanili ya rushwa. Nashukuru.